Alikuwa ni Miss Neema na sasa ni Mrs. Emmanuel Charles Kazungu, ambaye mnamuona hapa mbele yenu, ndiye mke wangu halali ambaye Mungu kanichagulia kuwa naye.
Hebu rudia hiyo. Rudia hiyo kwanza tuwaumize watu moyo jamani. Hey, unajua ukiona bibi harusi uko hivi. Yaani unajua hiyo ukiiachia kwanza shati jicho kidogo lile linalembua kama vile unakata loan. Sio, unanielewa? Sasa hapo waliokuwa wanamwangalia Bwana Ima kwa macho ya nani ndio basi tena. Keshi deposit withdraw. Yo, okay, fomu ya kuweka Julai 21, 2017. Ndugu zangu, naomba mnaokunywa sijui Grand Malt, naomba mtulie. Account number hiyo hapo. Jina la mwenye account hilo Shaban Charles Kazungu. Amount sasa. Jamani, amount iliyowekwa hiyo. Yaani hela iliyopo sasa hivi tunapozungumza, yaani tunapozungumza hela iliyopo kwenye account, wakati account yako ina shilingi 5,000 tu. Tuangalie account hela iliyoko kule. Kitendo cha kuamua kuoa tu. Kijana amewekewa kiasi keshi Tanzania shilingi mzee milioni ama macho yangu milioni. Naanza haya 5. Kama nitachoka sita, si mnanielewa? Si kama mnanielewa jamani? Milioni zimefika ngapi hapo? Niendelee au niishie hapo hapo? Milioni 10. Ah. Na mzee milioni 10 umempa mtoto akaanzia maisha. Hapo na wewe umebaki na zingine. Hapo uteteleki. Mzee bwana uchumi haujakugusa. Ah, wanaosema hela hamna na maana gani? Wananchi wapo hawana shida.
Wapiga kura wangu watanichangia mtaji.
Watachanga. Ah, sawa, sawa.
Tumemaliza kabisa, tulishauriana na mama tukamaliza.
Mzee nimekuogopa. Mtaa wako ndio huo na Bugomola yupo. Mzee huo mtaa wenu watoto sio na majina ya pesa tu.
Yaani huyu ni pacha wangu kabisa huyu.
Mzee kama mtaa huo na Bugomola yupo, anaweza kapita mtoto akaitwa wewe 10,000. Maana wako karibu na hela. Jamani, milioni 10 naomba mshike kwa pamoja muonyeshe namna hii. Jamani ndio hivyo hiyo, pale pale picha. Kama wewe uko hapa ulifunga ndoa, zawadi uliopewa kubwa ni beseni la kuogeshea mtoto. Naomba chukia wazazi wako, usinichukie mimi.